Nia za misa. Mkristo mmoja anaomba Mungu amsaidie kufanya vizuri katika mtihani wake. Rafiki anamshukuru Mungu kwa maisha ya rafiki yake Crescencia hapa duniani. Anaomba Mungu ampokee mbinguni. Waombolezaji wanaombea marehemu Stakimir Kalanga. Familia wanaombea marehemu Romana Senga. Waombolezaji wanaombea marehemu Fredi Tua Ngala na Valence Urasa. Na familia wanaombea marehemu Rita, Atilio, Katarina, Frank na marehemu wa ukoo. Raha ya milele wape ee Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilika kuadhimisha mafumbo matakatifu. Naungamia Mungu Mwenyezi.
Na ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Mwenye Heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wa mwanao umeinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Uwajalie waamini wako furaha takatifu, ili hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi wapate kuifikia furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Yakobo alitoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua ilikuwa imekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, "Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia." Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, "Kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua." Naye akaogopa akasema, Mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Neno la Bwana. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Aketie mahali pa siri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiwe kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Shangilio. Wanabarikiwa wale ambao kwa unyofu na wema na mioyo yao hulishika neno la Mungu na kulishika.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja bibi mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, Jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, "Ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu." Wakamcheka sana, lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Katika Injili ya leo, watu wawili wamepata uponyaji kwa sababu ya imani. Imani walionyesha kwamba kwa hakika wakienda kwa Yesu watapata jibu. Yule baba alikuja alipiga magoti kwa unyenyekevu, na pia yule mama ameteseka miaka 12. Yesu baadaye alisema, imani yako imeleta ile uponyaji. Ndugu wapendwa, mara nyingi tunashindwa wakati tunasali, tunaweza sali kila siku, lakini ile imani kutoka ndani kwamba ile ninayoomba kwa kweli nitapata, ile ni muhimu sana. Naomba lakini nina uhakika kwamba ile ninayoomba nitapata. Huyo baba alienda tayari mtoto amekufa, lakini bado alisema kwamba nikiomba Yesu atakuja na yule mtoto atakuwa hai tena. Huyo binti miaka 12, miaka mingi sana, bado alisema nikienda tu kugusa ile vazi nitapona. Ile ni neema ya Mungu. Mara nyingi tunaenda unasali, lakini bado kuna ile shaka, itakuwaje? Okay, niende nisali angalau niende kanisa, labda kuna shaka mashaka, lakini tunajifunza siku ya leo kwamba tukiomba tuwe na uhakika kwamba ndio Yesu Mungu Mwenyezi anajua kila kitu, atajibu. Tukiomba kwa imani, kwa kweli tutaipata. Nimesema ni neema ya Mungu hasa siku ya leo, tuombe Mungu atujalie neema kama huyu baba, kama huyu mama, tuwe na imani wakati tunaomba. Tusimame kwa sala ya Jubilei. Mbinguni.
Imani uliotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu na mwaliko upendo na na Roho Mtakatifu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako ibadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za Injili. Mbegu hizi zikubadili kutoka ndani binadamu na ulimwengu wote, katika tarajio la uhakika la dunia mpya, ambapo zikishashindwa nguvu za uovu, utukufu wako uidhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu hamu yako ya matumaini, hamu ya
Salini ipokee sadaka yangu na yenu, ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, tunaomba sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako itutakase na ituwezeshe kutenda siku kwa siku kadiri ya uzima wa mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tena inatufaa na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake na kusema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutangaza ufufuko wako mpaka utakaporudi.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamii moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na msaidizi wake Henry Mchamungu na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini ya ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala Mwana Kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Ee Bwana, sisi tulioshibishwa na sadaka kubwa namna hii, tunakuomba.